Yes, hello. Yeah. Uko hapo chini? Okay, nakuja saa hii. Okay.
Mr. Principal. Kwani principal ako wapi? Unajua principal anaringanga na hii kiti yake. I told him one day I must become the principal of this school. Whatever it takes, I must become the principal of this school. I must remove orders from this seat. Principal anaacha simu hapa. What is wrong with the principal? Now that I've taken the principal's phone, What will I do with this phone? I have an idea. I have an idea. So what I will do, I'll get my student, then she disposes of this phone, and I make good cash out of this phone. I must go the 50 cent way. I must get rich or I die trying. It's now or never. Viva! Kuja hapa. Kaa pale. Where are you going to? Unaenda wapi? Yaani wewe wenzako wako class wanasoma, wewe uko hapa karibu na kitchen you idling. Kazi ni kufikiria tu chakula.
Mwalimu, mapema ndo best.
Mapema ndio best. So ya chako tu kupata top layer, si ndio? And even in the top layer of the class you cannot be in the top 10. Kazi yako tu top layer. Do you know I can naweza fanya kuwa expelled saa hizi?
Sasa mwalimu nimedu.
Ati umedu? Yaani ati nimedu, umedu? And you're just chilling here. Yaani you don't have stress and you're in form 4. Hauna stress kabisa? So because you are idle, you have nothing to keep you busy. I'll give you work so that it can keep you busy. Nitakupatia kazi. Na you stop sizing me like that.
Nipe.
Mimi ni mbaya, I'm an ex soldier. Wewe. So, take this phone. Chukua hiyo simu. Can you look at the phone? Hii ukiangalia ni kama how much hivi? In black market.
Bob moja.
Eh?
Bob moja.
What is Bob?
Tao moja.
Hi, this phone cannot be 1,000 shillings. This phone cannot be 1,000 shillings. Even if I don't know about smartphone. This phone, I need 10,000 by today.
Ai, kwani ni iPhone?
I need 10,000. Can you take? Wewe ukiuza hata juu ya 15,000, it's a problem. Me, I only want 10,000. Sawa? Ukiuza 15,000, it's a problem. Me, I want 10. So what we'll do? Exit from this place. In fact, I'm giving you few minutes. You bring 10,000 for me right now. Exit the premises. As I'm waiting for the top layer. Hey, na hizi chakula za siku hizi bana, sijui ni chumvi wanaongezea mingi ama ni tamu siku hizi bana. Let me wait for her. Business is booming.
A few minutes later.
You mean you're back?
Back.
Nishikisha pesa. And I hope, Skylar, this is 10,000 shillings.
Yeah.
Let me confirm. It's already 10,000 shillings.
Yeah.
Real money. Na kwani nikuulize, kwani hawa students wako na pesa mingi aje?
Dozi iko.
Wako na pesa?
Wako na pesa.
Wow. That's amazing. Hata hujaanza dakika mingi you are Already sold the phone.
Yeah, ama uko na bidhaa ingine ya kuziwa?
So it means, for this business to go on as, hey, what will I do? I will look for something valuable.
Sawa.
Najua wewe, unajua nasikianga wewe, not that nasikia, I know that you are, wewe ni kichwa mgumu. So you have connections to criminals. So what I will do, eh? You'll be waiting for me in the class. Let me go and look for something valuable, then I will come. Sawa?
Sawa.
I'm coming. Go. Hey. You mean dakika kidogo imeshapata 10,000 already? Wow. Let me go. Yes.
1 hour later.
Wait a minute. See? I left my phone here. Ama naweza kuwa nimeangusha huko chini. Let me go and look for it. Hey, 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 hey. Come here, come here, young man. Come here. Who's given you the mandate to have a phone in my school compound? My school compound. Eh? Yaani sasa wewe kijana umeanza kubishana na mimi, si ndio? When I have a phone, pia lazima ukuwe na simu. Eh? Whose phone is this? Wait a minute. Isn't this my phone? This is my phone. Ilikuwa imepotea a few minutes ago in my office. Umetoa wapi simu yangu? Wacha kushika simu yangu.
You mean this is your phone?
Unaniuliza maswali kijana, unauliza Mr. Principal maswali. Eh?
Sawa mwalimu, mimi nimeuziwa.
Umeuziwa simu?
Nimeuziwa, eh.
Umeuziwa simu yangu?
Nimeuziwa.
Ndani ya shule yangu?
Eh, nimeuziwa.
Kijana, are you mad? Umeuziwa na nani?
Si mimi nakwambia ukweli nimeuziwa.
Nani amekuzia simu?
Skylar.
Who is Skylar? Wacha kushika simu yangu.
My desk mate.
Your desk mate?
Yeah.
Now do this, eh? Unaenda kunipeleka kwa Skylar aliambia ni lini alifungua kibanda kuuza masimu kwa shule yangu. Sawa?
Sawa mwalimu.
Twende. Nonsense. Pita hapa.
Skylar. He, ulimuonaje leo Prince?
Akoaje?
Eh, uzoona Prince leo hadi amejaribu.
Amefanya.
Katai kameng'ara.
Ah.
Ujujua na Prince si koti sijui ni ya 2014.
Eh. Ah.
Luku ni ile moja. Na do za tuition ndio kila saa wanadai. Mimi nishinda upelekaji wapi do?
Kwani Prince naye haogangi. Hawezi badilisha nguo.
Unasema Prince ama Mr. Ndung'u?
Eh, wana
Koti ni ile moja moja. Alafu ski mimi kwanza manywele za Prince, ai mimi ushikishia mbaya. Mimi sikia ni kama
Hey, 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 hey. Wewe, simama hapa, simama hapa. Who between these two is Skylar?
Huyu hata finally tumempata ndo huyu.
Huyu ndo Skylar.
Huyu ndo Skylar.
Wewe ndo Skylar. So you mean wewe ndio ule mwanafunzi mwenye ameamua kufungua kibanda kwa shule yangu, si ndio?
No.
And wait a minute. What are you two doing nje? Eh? Mnafaa mko classes saa hizi. Wenzenu wako ndani, nyinyi mko nje. What's wrong with you?
Cha tumetoka kwa choo tukasema tulikuwa tunaenda hivi class.
Oh, mmetoka kwa choo. So mkaamua kwanza mkule pause hapa kwanza, mpige udaku kidogo, si ndio?
Acha.
After selling my phone, now you're discussing venye mnaenda kutumia pesa za simu yangu, si ndio? Eh? Pia alikuwa kwa hii plan.
Ah, huyu ndo aliniuzia.
Huyu.
Main suspect ni huyu.
Okay. You back to class. Enda kwa class saa hii.
Thank you.
Excuse me, teacher.
No, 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 no.
Excuse me, teacher.
Eh?
Hii simu mimi nilipewa na Mr. Ndung'u.
Mr. Ndung'u.
Niende nimuuzie.
You are not making sense. How can Mr. Ndung'u give you my phone to sell?
Alinipatia nimuuzie. Kwanza aliniforce. Aliniambia nisipouza hii simu atanipea G.
Mr. Ndung'u.
Mr. Ndung'u mmoja deputy.
So you mean Mr. Ndung'u is the one who came to my office, akaiba simu akakupatia umuuzie
Ni yeye. Ah, kwanza nilimuuzia 10K hii simu.
10,000?
10,000.
So you mean Mr. Ndung'u ameamua by any means he wants to hurt me, he wants to take everything from me, including my seat and my position. It will not work. It will not work. I have a plan.
Which one?
Go back to class.
Okay, thank you.
Wewe pesa yangu utanirudishia.
Mr. Ndung'u, so you've declared war. Let's fight.
The next day.
Oh, umefika?
Skylar. Sorry, najua I was marking the books.
Eh. Okay.
So, do you have any leads?
Niko na idea.
One idea?
Today wanataka laptop.
Eh? Laptop.
Laptop. Sasa sijui hiyo laptop itapatikanaje, niende niwauzie. Kwanza this time ni 50K laptop.
50,000.
Second hand 50K.
Jesus.
Cash.
So nikipata laptop tatu, that's 150,000.
Exactly.
Niingie showroom, I come with my Isuzu D-Max zero mileage.
Exactly.
So wewe utafanya, eh? So umesema already ushapata mtu wa kununua.
Ah, niko na student wangapi?
Ushapata?
Watano.
Ai, Jesus.
Na wanataka laptop.
Fanya hivi. Juni watano, you sell it to the highest bidder. Use 70. 70,000. Sawa. So utafanya, we will meet.
Haina shida.
Wacha mimi niende laptop because I know where I can find the laptop. So we panga mtu aende hata kama atakupata deposit. Then sir, when I come with the laptop, we just exchange then to nini, si ndio? Sawa?
Exactly. Hiyo tu.
It will be a pleasure doing business with you. So go back to class tusionekane.
Same.
Yaani kijana, not kijana, mzee anatajirika hivi. Ah, it's okay.
Much, much later.
So my comrades, venye tuliongea sawa, I know the fool is up there stealing my laptop. Akitokea tu hivi kitabu sawa? Sawa, now take cover, take cover.
Lazima.
Hey, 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 Mr. Ndung'u, the businessman. Eh?
You see?
So, ulifikiria that you are very smart. Yaani wewe umefungua supermarket kwa shule yangu, now you are selling things.
The work that you had given me that I can type the class performance.
Typing?
So I noticed when I was hearing to music, I noticed speaker haifanyi kazi.
Speaker ifanye kazi.
Yes. So me as a concerned teacher and as a person who love humanity, what did I do?
Aha. Aha.
I took the laptop, I used my own hard-earned money.
Aha.
Nipeleke kwa fundi, atengeneze, within some minutes nirudi nayo.
Aha.
So that's why nimeenda kuipeleka kwa fundi. So the speaker and also the keyboard.
So ukipata vitu zimeharibika, you take the liberty ya kutumia pesa yako utengeneze. You are running charity.
As no, not charity, as I told you, no, I'm the next principal of the school.
Uh-huh. You're the next principal of this school.
So I'm just practicing how, if I take the seat, how I will do my own thing.
Yani Mr.
So I practice it.
Ndung'u, you are so obsessed with taking my seat. Eh? You are so obsessed with becoming the next principal. Mpaka now you are raising funds by stealing things from the school compound to raise funds, to campaign.
Do you have evidence that I stole this laptop?
Eh? The first thing that you stole was my phone, ukauza. Si ni kweli?
Yes, ulinipea simu nikakuzia 10K.
Who?
Yes, my phone.
Ai, Skylar.
Hiyo ni pesa yangu ilikulwa.
Yes, in fact, school fees ni huyu a form one student alikuwa
Me I was sick, nimekuja leo.
10,000.
anafaa kulipa, eh? Ukachukua pesa yake ya school fees.
But I was sick.
Now, right now, you are stealing my laptop uende uze.
Just like
You are raising funds, eh, to become the next principal of this school.
But you have no evidence against me.
I have every evidence. What is this?
Yes, what is
What is this?
Sasa mwalimu kuchukua laptop ilipeleka ikatengenezwa kwa fundi.
I told you, you will never be the principal of this school. You will never be the principal.
Mr.
My comrades,
Principal.
Yes.
now is the time. Eh?
Hata sijui nini tunangoja hapa. Huyu ni criminal.
Yeah.
Huyu ni criminal.
Criminal.
This is a criminal. Huyu lazima huyu.